Dhambi inamsababisha mtu kuishi chini ya kiwango cha kawaida cha kusudi la Mungu katika maisha ya huyo mtu, na ni kiwango kikubwa, ni kiwango cha chini. Ujue ya kwamba dhambi inakusababisha hata kama unahubiri, utahubiri kwa kiwango cha chini cha 2%. Hata kama unaimba, utaimba kiwango cha 2%, 10% hazipo. Au katika sehemu 12 utaimba katika sehemu 2, lakini 10 haipo. Na mimi ninawaona wafanyabiashara ambao wangeweza kufanya kazi za mabilionea na kufanya kazi kubwa, lakini kimtaji chao ni 2. Katika 12 wana sehemu 2, ni Benjamin pamoja na Yuda, au Yuda na Benjamin. Na maisha haya Mungu akusaidie uanze kujiuliza, hivi ninatembea katika upako wa uwezo ambao Mungu amekusudia kuishi chini ya jua, au ninaishi maisha yasiyokuwa ya kwangu? Na mimi ninakuomba kwa resma hii, Mungu akurudishe kundini. Mai, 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 mai. Urudi kundini, mtu wa Mungu. Urudi kundini. Umeshafanya dhambi kwa muda mrefu na unatembea chini ya kiwango. Cheo ulichonacho ni chini ya kiwango. Upako ulionao ni chini ya kiwango. Huduma ulionayo ni chini ya kiwango. Maisha unayoishi ya kifedha ni chini ya kiwango. Elimu ulionayo ni chini ya kiwango. Na ujue kiwango chenyewe ni kidogo mno. Huwezi kulinganisha 2 na 10. 10 ni kubwa mno. Kwa nguvu inayotoka ndani ya mtu anapofanya dhambi, nguvu inayomtoka inamtoka kwa kiwango cha asilimia kubwa sana. Ni kama nguvu mara 10 inamtoka na anabaki na nguvu mara 2. Anabakia na sehemu 2 ya Yuda pamoja na Benjamin. My God, my Lord. Na Biblia inasema ya kwamba kutoka hapo ni kuiharibu njia yako, na kutoka hapo ni njia yako kuharibiwa.